Poleni kwa changamoto ya muda wote, lakini pia hongereni kwa uvumilivu wenu. Chama kiko pamoja na ninyi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na nyinyi. Nawashukuru kwa kuja, lakini mimi niseme na nitoe wito huu urasimu wa kusimamia masuala ya msingi kabisa yanayowagusa wananchi, ni wakati umefika sasa iwe mwisho. Tunapokuwa na changamoto kama hizi ambazo zinawagusa wananchi moja kwa moja, kipaumbele cha kwanza wenzetu wa serikalini ni kuona namna gani ambavyo mnatatua mgogoro huu kwa wakati. Lakini si kutatua tu, nadhani ifike mahala tuwaheshimu viongozi wetu. Aliyefika hapa na aliyepewa malalamiko ya mtu wa kwanza kabisa wakati ule ni mgombea wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sasa ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye aliacha maelekezo kwamba watu wakutane kumaliza mgogoro huu. Huu ni mwaka sasa tokea maelekezo hayo yametoka, utekelezaji hakuna. Badala yake leo baada ya kufika mimi ndio anakuja maamuzi kama haya ambayo nayo yako nusu. Sifikiri kama ni jambo la busara. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi tunatoa mwezi mmoja mgogoro huu umalizwe. Kama leo kuja kwangu mmeweza kumaliza mgogoro huu nusu, lakini kamishna wa ardhi amesema vizuri sana, mnaikosesha serikali mapato. Hilo ni jambo lingine la msingi kabisa. Kumbe tungekuwa tumemaliza mgogoro huu na kila mmoja akawa ameseto kwenye eneo lake, kiko kitu ambacho kingeingia serikalini kingesaidia katika kusukuma mbele maendeleo yetu. Kweli si kweli? Kweli. Sababu wananchi mko tayari kuiunga mkono serikali yenu kwa kulipa kodi. Hii ni njia nyingine ya uhujumu wa kodi yetu. Ifike mahala tuwe na maamuzi sahihi. Kama eneo hili ni ya mamlaka ya viwanja vya ndege, ijulikane ni eneo hili ni la mamlaka ya viwanja vya ndege. Kama eneo hili wananchi wanastahiki kupatiwa haki yao, wananchi wapatiwe. Sisi tulitegemea angekuja huyo mkurugenzi hapa leo, lakini bahati nzuri Mungu amemuongoza, ameleta maamuzi ya awali, naye pia tunamshukuru. Lakini tunataka jambo hili sasa limalizike. Miaka mitano mingi ukiwa jela, lakini ukiwa nje miaka mitano kesho kutwa bwana, tunaomba uhai na uzima tu. Kesho kutwa hapa tunarudi tena. Hey, jamani tunaomba kura. Tutashughulikiwa wenzenu bwana. Kwa tusaidieni ili urafiki wetu na wananchi uendelee. Lakini si urafiki tu, ili wenzetu hawa waishi kwa amani. Wakiishi kwa amani wao, tumeishi kwa amani sisi, mmeishi kwa amani nyinyi.